Ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine
katika kutunza na kusimamia maadili.
Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au familia yangu,
familia zangu au marafiki zangu au mtu mwingine.
Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaenda kitendo chochote cha rushwa.
Sitaomba, kutoa, kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa kisheria.
Sitatoa
shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa kazi wangu.
Sitatoa
siri ambazo zitazipata au kuzijua
katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi ya aina yoyote,
na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria.
Nitatoa huduma bora kwa usawa
kwa wote bila kujali
misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu.
Nitazingatia na kulinda heshima nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini
na nje ya mahala pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Nakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ya kimaadili kisheria na ninawajibika kuyatekeleza.
na Nitaelewa
kwamba kuvunja masharti haya ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya uongozi wa umma na sheria za nchi na hatua za kisheria zitakazochukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti haya.
Halina kitu, wote mmeona halina kitu.
Tumeona.
Ingetoka Obama. Ingetokea ile kwa rais.
Sema kwa sauti.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kura ya naibu meya imeingizwa kwenye sanduku la meya. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Asante ndugu wajumbe. Matokeo yetu ni kama ifuatavyo. Kugombea nafasi ya meya manispaa ya Kinondoni, jumla ya kura 29 zimepigwa na kura zote hizi ni za ndio. Kura zilizoharibika hakuna. Kura za hapana hakuna. Hivyo basi hii inapelekea kuwa meya wetu wa manispaa ya Kinondoni kuwa Mheshimiwa Songolo H Mnyonge. Kwa nafasi ya unaibu meya manispaa ya Kinondoni, kura zilizopigwa jumla ni kura 28. Kura za hapana hakuna, kura zilizoharibika hakuna, kura za ndio zilikuwa kura 28, hivyo kupelekea mgombea wa nafasi ya meya ambaye amechukua ya unaibu meya ambaye amechukua nafasi hii ni Mheshimiwa Kheri N Misinga.
Diwani, kwanza nichukue fursa hii niwashukuru sana kwa kutimiza takwa la kidemokrasia, takwa ambalo limeendelea kukipa heshima chama chetu cha Mapinduzi. Tulitoka kule tukiwa wamoja na leo hapa tumethibitisha umoja wetu kwa kura zote za ndio kwa meya na kura za ndio zote kwa naibu meya. Nasema.